Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa ba'd. Tunaendelea na somo letu kwenye Surat Fatir, na tulikuwa tumeanza utangulizi wa ujumla wa sura hii, Surat Fatir, na sura imeanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'alil malaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir ma yaftahi Allahu linnasi min rahma fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Naam, hizo ndio aya kwenye sura hii, Surat Fatir, kama zilivyokuja zimeanza kwa alhamdu, na tumesema hii ni thanaa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake, kwamba shukrani zote zinamstahiki yeye, shukrani zote zinamstahiki yeye. Na akatuambia vile vile fatiri samawati wal ardhi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aloumba mbingu na ardhi, akawajalia vile vile malaika kuwa ni wenye mbawa, sawa, ni wenye mbawa mathna, 2, 3, 4. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah anazidisha au anazidishia vile katika maumbile kwa anachotaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza mwenye kudra juu ya kila kitu. Ma yaftahillahu linasi min rahma, yale anayofungua Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafungulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake katika rehma, fala mumsika la, hakuna mwenye kuweza kuzuia. Wama yumsik fala mursila la, na yale ambayo anazuia hakuna mwenye kuweza kufanya nini, kuyapeleka kwa yoyote. Min baadi, baada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa al-azizul hakim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma, mwenye nguvu asiyeshindwa. Al-azizu maana yake ni mwenye nguvu asiye nini, asiyeshindwa na jambo. Al-hakimu, mwenye hikma kwa kila analolifanya, kwamba kila analolifanya analifanya kwa nini? Kwa ujuzi wake, kwa weledi wake, inavyostahiki. Yote hayo maneno unaweza ukayatumia, ila anachokiweka hapo ndipo kinapostahiki kweli. Kwa hivyo hizo ndio aya mbili za utangulizi wa sura hii, na moja kwa moja imekwenda sura kutupeleka kufahamu swala zima la kudra. Moja kwa moja kabisa imeanza kutupeleka kuangalia swala zima la kudra, na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupeleka kwanza kuona Vipi ameumba mbingu na ardhi? Mazama hapa vizuri kabisa katika alhamdulillah fatiri samawati wal ardhi. Kwa moja kwa moja amekupeleka utazame vipi imeumbwa mbingu na ardhi. Sasa ikiwa mbingu na ardhi ni kitu kikubwa mno kwako wewe, basi utambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba na vingine zaidi kuliko hivyo, au sivyo? Lakini kwanza izame kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi bighairi amadi. Hiyo mbingu ameumba hiyo bighairi amadi tara, pasina kuweko na nini? Vizuizi, pasina kuweko yani khalali yote, mushkila yote, kaona labda hapa mbona pamepasuka, hamna futuri zozote zile, sawa. Yani ukiangalia hal tara min futur, utaona labda kuna makasoro yoyote? Hakuna. Na kwamba kaumba haina kizuizi. Wewe kitu gani ambacho utatengeneza mwanadamu kiweze kuning'inia, kisiwe na nini, kisiwe na nguzo, kisiwe na kizuizi? Itawezekana? Kwa maana kitu ili kibaki kinahitajia nini kwetu sisi? Kinahitajia mihimili, au sivyo jamani? Tunatengeneza hata maroketi wanapeleka juu kwenye anga la mbali, mwisho wake inahitaji kufanya nini? Yashuke, yakae. Zinazopelekwa hizo nini za kisasa kwenye anga la mbali, kwenye mirihi huko na nini, zitatakiwa zishuke, zikae. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nadhari hiyo kaiweka hivyo, haipo kwenye mbingu na ardhi, bali akujalia wewe uweze kuthibiti katika ardhi, ndio unahitaji kufanya nini? Unakaa sasa katika ardhi. Zama ile hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu havina nguzo, vinaelea, mbingu imekaa hivi, huoni mwanzo wake mwisho wake, vitu katikati vipo. Wewe ili ubakie unahitaji kufanya nini? Sisi tunasema gravity ipo, au sio? Wewe inabidi upate thabati. Tena wanaambia kwamba vinaelea, vinakwenda. Wakulum fi falaki yasbahuna, vinakwenda. Ina maana mwendo wake ni mwendo wa kasi kubwa, lakini wewe mwendo wa kasi haujakupindua wewe ukaanguka katika ardhi. Au sio? Tunasema dunia kwamba inazunguka. Mizunguko mingapi inazunguka dunia? Mizunguko miwili. Inazunguka kwa yake yenyewe, mizunguko afu mzunguko wenyewe katika nini? Jua. Ndio tunapata yukalibu Allahu laila nahar. Allah anabadilisha, anazungusha usiku na mchana, na vitu vinakwenda. Lakini wewe upo nini? Uhisi kama wewe unazunguka. Hujahisi kizunguzungu hata siku moja, kwa sababu dunia imezunguka kwa kasi. Au yupo? Sasa mimi, lakini ingekuwa gari na kwenda kasi, Atafika. Atafika. Unajua kichwa kinakuuma, nenda masafa marefu pengine na gari, au sivyo? Lakini tazama adhama yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu humo ameumba vitu viumbe vingine mbalimbali. Na hiyo dunia alipoumba sio kwamba dunia peke yake, ameumba na nyota nyingine chungu nzima. Sawa jamaa?
Kuumba dunia nyota chungu nzima. Pengine inaweza kuwa nyingine kuna kubwa kuliko dunia, kuna nyingine ndogo kuliko dunia, kuna nyingine ile ni salehe, pengine inawezekana, kuna nyingine inawezekana kuishi mwanadamu vile vile, kuna nyingine haziwezekani kuishi. Mambo mbalimbali yameumba, lakini akatujalia dunia katika hiyo, akatuchagulia yetu hii sisi tunaweza kuishi na kufanya mambo yetu mbalimbali kabisa. Nyingine hatuzijui, hatujui kama yani yana manyota yaliokuwemo humo ni hakuna anaweza kuhesabu idadi yake, ni mujarrad watu makisio tu, au sio? Nasema matrilioni, lakini huwezi kusikia, huwezi kusema wake bidhabti ni nyota ngapi zimo katika ulimwengu. Nani anaweza kuzihesabu katika nyota hizi? Unafahamu jamaa? Mapambo nyingine na nyingine zilitumika rujuma lishayatin wakati fulani, au sio? Kuwapigia mashetani kwa wanajaribu kufuata kusikiza habari za mbingu. Zinatofautiana nyota katika kutoka, nyota zinatofautiana kutoka kwake. Nyota zinatoka mapema sio zile ambazo zinatoka saa 5 usiku. Nyota zinatoka saa 8 sio zile zinatoka saa ngapi? Saa 5. Nyota za alfajiri no, yani utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba zina nidhamu zake. Hizo nyota zina nidhamu zake, na ukiziangalia wakati mwingine unaweza ukaona zina maumbo sasa, au sio? Kama utazifuatilia basi unaweza utazifuata zina maumbile fulani au zimetengeneza sura za vitu fulani, wakati mwingine unaweza vitu utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hivyo tazama khalqa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu amekuumbia anga hapo katikati. Anga la faida chungu nzima. Unaweza kupita safari zenu, wanyama wengine kina ndege hao ndio wanatembea katika anga hilo. Hewa mbalimbali inapatikana, sababu ya kupata mvua vile vile, au sio? Manufaa mbalimbali. Mna viumbe humo vile vile vinaishi. Ndio katika anga kuna viumbe vingine vione vinaishi, au sio? Alafu akwambia ardhi, kaumba ardhi. Sasa tazame ardhi ilivyoumbwa. Allah amefanya bisat, ameitandaza kwa faida zenu vile vile, mweze kwenda hapa na kule. Famshu fi manakibiha, au sio? Mwende alafu mle katika, mtumie riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna pia katika ardhi kuna nini? Kuna arzaki nyingi. Na ardhi ni tajiri. Ardhi ni tajiri. Allah ameumba ardhi kwamba ni tajiri, ina utajiri wa hali ya juu kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma kubwa ni gani? Kwamba wewe mwanadamu, Allah amewaleta viumbe waishi ndani ya ardhi, na amewaweka hapo mpaka siku ile atakayotaka waondoke, siku ya Kiyama. Kwa hivyo maana ardhi kaiweka iwe na utajiri wa kuweza kumsaidia mwanadamu kuishi mada alhayat, muda wote atakaoishi mwanadamu katika ardhi. Tufahamiana au sivyo? Sababu ikiwa itapita kwamba ardhi itamaliza utajiri wake na mwanadamu yupo, ataweza kuishi? Ataweza kuishi mtu kama ardhi sha nini? Haina kitu tena. Ndio maana watu hawatakiwi kuwa na vishindo katika ardhi. Lakini watu walikuwa hawana fikra za kuumbwa ulimwengu, za kuwekwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao ndo wanaishi katika njia za wanaishi kiuadui na ardhi, kama vile wanataka kufanya istifragh, kutoa kila kitu kilichokuwa katika ardhi haraka haraka, kama kwamba kesho hakuna nini, hakuna maisha, hakuna mustakbala wowote, kwa sababu wao wanaishi kwenye nini? Kwenye fikra za uadui, fikra za kupenda ile mimi peke yangu mimi. Lakini ardhi ni malia, arzak, neema zipo daima, tatajaddad. Ndio maana tukawa tunaweza kila siku watu wanagundua vitu vingine katika ardhi, au sivyo? Zote hizi kwa kumbakisha mwanadamu, na mwanadamu yeye ndio mwenye kuondoka katika ardhi. Ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala imejalia kwamba itabaki mpaka siku ya Kiyama, na mwanadamu yeye ndio mwenye kufanya nini? Mwenye kupita, au sivyo? Sasa wewe uko unapita pala, huna haja kufanya nini jamaa? Huna haja ya vishindo madamu wewe safari yako unaendelea, au sivyo? Chukua kile ambacho una nini ya wewe unakihitajia, chukua zadi ambayo hii mimi ndio inanifaa katika safari yangu. Usipapie ukadhani kwamba wewe utaishi hapa milele. Kwa hivyo ardhi imeumbwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejalia mambo mbalimbali, maumbile yake mpaka kaidhibiti Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi. Amejalia rawasia, viguzo, milima ile ile kwa mwingine ndani ya ardhi. Ndani ya ardhi kwa vile kuna nini? Sawa, viguzo. Na vingine ndio tunavyoona hiyo milima mfano wake. Hakujalia tepetepe, amejalia yenye maslahi makubwa, wala hakujalia kwamba wanadamu wataumia wakipita katika ardhi, kwamba pekee yote akajalia majabali tu mazito mazito, au sivyo? Amejalia ardhi tunapita bila kuumia. Tukitengeneza vitu vyetu vingine sisi katika ardhi, tulikuwa tunapita humo ndo tunaumia sisi, au si kweli jamani? Kama wewe utakuwa unapita siku zote kwenye unakwenda zoezi pengine kwenye lami, njia ya lami tu, huchoki, huumii wa siku. Kwa nini unaumia? Na kwenye mchanga usiumie. Ndio maana watu wanakwenda kwenye fukwe kufanya mazoezi, au sio? Kwa nini hawafanyi saa zote barabarani? Siumia. Usigine utakuma. Zama utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali pale unapita wewe, ardhi ndio inakutengenezea njia kwa miguu yako, ndio ina njia zinatengenezwa kwa nini? Wanadamu wanapita kwenye ardhi, ardhi inamwachia nafasi mwanadamu. Unajua hapa wanapita watu hapa, au si kweli? Hata pale na msitu pale, lakini mwanadamu akishapita siku mbili tatu, njia ardhi inamwekea nini? Hii ndio njia. Sawa, kwa hivyo ardhi imeumba kila kitu. Umeumba vile vile na mito ya maji ndani yake. Chini ardhini mito inapita maji kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Sawa, alafu pia ametumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ametumbia na ardhi na bahari. Kuna mito ya na nini, maziwa huko ya juu, maji baridi, alafu vile ametumbia na bahari. Na zote humo mna faida chungu nzima kama tulivyokuwa tumeona katika utangulizi. Sasa hizi ndo kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada kutuonesha ardhi tukafahamu ukubwa wake, na laala pana hikma kubwa sana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza kutupa ardhi kwanza, kutuonesha ardhi. Jaili amesema fatir samawati wal ardhi, kwamba ametufahamisha hivyo, ametangulia huko kwanza, kwa sababu hivi ndio tunavyo nini jamaa, ndio tunamoishi. Kwa hivyo Kila ambacho unaishi nacho mtu akikurejesha ni karibu zaidi kukipokea kuliko ambapo kile ambacho utakuwa ukioni, au sivyo? Yaani mtu hapa akuelezee jambo akuchukulie mifano ya Uchina kwa hujapata kuona hata siku moja, utaifahamu zaidi. Utaona anakushughulisha, au sivyo? China husu nini wa China? Lakini mchukulie mfano hapa hapa. Wewe nenda Unguja hapa, nenda Pemba, mpe mtu mifano huko, atakosa kufahamu haraka, kwa sababu ndio anaoishi nayo. Kwa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile kwa hikma zake ametuambia kwanza fatiri samawati, kwa sababu ndio tunavyoviona saa zote. Kwa siku zote unapompa mtu kitu, mpe kile ambacho kiko nini karibu yake anachokifahamu zaidi, ile understanding, ile ufahamu utakuwa uko bora zaidi kuliko kumtolea mifano ya mbali. Ndio katika Qur'ani hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia, alipokuwa anazungumza mifano ya wanyama na nini, katoa ile mifano ambayo imo ndani ya bara Arabu wakati ule. Alipozungumza vipi kamuumba ngamia, au sivyo? Kamuelezea ngamia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anamjua watu ngamia, ndio wanamtumia saa zote kwenye maisha yao, au sivyo? Tumia kazungumzwa vizuri kabisa. Naam, hizo ndo hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye anatuambia, anatupeleka sasa kuna ulimwengu mwingine. Katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba angalieni hivyo ukumbieni hivi. Sasa mnashaviona hivyo na kupelekeni mbali sasa. Sawa? Na kupelekeni wapi? Katupeleka mbali maji. Katupeleka wewe nini? Kwenye nani, viumbe gani? Malaika. Sawa. Hikma kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuanza malaika kabla nini? Kabla mbingu na ardhi. Lakini kaanza mbingu na ardhi, alafu akaja malaika. Malaika ikiwa mmeamini kwa ukubwa wa dunia na ardhi yake. Sasa nakwambieni kwamba nimeumba na malaika. Hapa inampelekeni mwanadamu. Ikiwa Allah akaweza kuumba vitu hivi ambavyo tunaviona, tumekuja tumevikuta, tunaona hivi, tena tunashangaa navyo. Akikwambia kama kaumba malaika, utapaswa kwa akili njema, itapaswa kukataa? Ati itapaswa kukataa jamaa? Kwa hivyo ndio hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndio tunavyotakiwa sote, kama nilivyosema mwanzo kwamba tukizungumza vitu watu tupelekee vile vitu ambavyo watu vitakuwa nini? Itakuwa kwa wao kufahamu ni aula, ni haraka zaidi kuliko vile ambavyo vitakuwa vina ugumu katika kufahamu. Sawa. Na vyote hivi inahitajia nini? Inahitajia tadabburu kubwa, inahitajia mazingatio, kufahamu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi zake. Bali sio viumbe hivyo tu, kuangalia mazingira, maumbile yote mengine ambayo ameumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakkaru fi khalqi samawati, fikiri katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiri upate faida kubwa, fikiri upate kuishi vizuri vile vile, fikiri upate vitu vingine vipya ambavyo vinahitajika katika maisha yako. Tadabbar katika ardhi, katika sunna za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile tunaita sunna al-kaunia, sunna za maumbile na zile sunna vile vile tashria za sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziangalie, utaona zote utakuta kama zina manufaa makubwa, na ndio zile wewe zinakufanya wewe uweze kuishi vyema katika ulimwengu huu. Suna hizi sawa, laws ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake ndizo zitakufaidia wewe katika maisha yako yote. Na ndio tumesema siku zote kwamba anaizingatia katika kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anafika mafanikio. Hata hizi kanuni zetu za kisayansi tunazoziona hizi ni kanuni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake.
Sasa anayezingatia akazitumia ndio ataweza kuwa na mafanikio katika maisha yake. Tunafahamu? Ndio maana wataalamu kwa wanafanya kitu gani kipi? Wataalamu wote mnaona wa sayansi na nini wanafanya kitu gani kipya katika ulimwengu huu? Hakuna kitu kipya. Lakini wanajaribu kuzifahamu zile kanuni zilizokuwepo, alafu wakazifanya fanya tatbiki. Sawa? Waliotengeneza mabomu ya hidrojeni, mabomu ya nini, hawajaja kitu kipya chochote. Waliotengeneza safina, mamerikebu hao, mameli, hawajaja kitu kipya, vitu vyote vipo. Ni sunna ni zile za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anayezitafuta akazitumia vyema zitamsaidia katika maisha yake. Na anayekuwa yeye ana ihmali, uvivu na nini, hana habari, atabaki huko huko. Sawa. Kwa hivyo zote tunatakiwa tufaidike nazo. Faidike suna za maumbile hizi na suna za sheria zile alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamiana? Taskhir. Suna ni taskhiri zile ambazo uzitumie vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala amerahisisha mambo, amesakhirisha mambo, amewepesisha mambo vipi? Uyafahamu. Sasa usije ukawa baadaye ukaja ukashangaza na watu wangu, mbona wao wamefika mbele ukaanza wamefanya hivi wala sisi tuko nyuma, wao mbona hata hawana dini ndio wamefika mbele, kwa hivyo na sisi tuache dini tupate kupata maendeleo. Sivyo kabisa. Wao wamechukua upande mmoja, wao upande mmoja tu, wale zile kanuni za maumbile yaliyokuwepo wakatumia upande huo, wakazifahamu, wakaenda mbele, au sio? Kanuni za kisheria zile za Allah Subhanahu wa Ta'ala wameziacha, ukawa upande mwingine hawana kitu. Ndio maana watu unakuta watu ni wataalamu wakubwa na wanafahamu chungu nzima, lakini wakija katika kanuni za kisheria hawana ndani ya nafsi zao, hawana hawatabiki sheria aina yoyote. Kwa hivyo wanakwenda mchomo. Watu wazinzi, walevi, watu mafikra mabovu mabovu, wanakataa kuwepo hata Mungu, mambo chungu nzima. Lakini huku wanafika mpaka katika kama Zuhal na Mirikhi na nyota nyingine Utaridi hizo wanakwenda. Kwa pamekosa wao, wamekosa nini jamaa? Wamekosa mizani. Sasa wewe usishangazwe na wale wakati wewe unatakiwa kukusanya suna zote mbili huku na huku. Suna al-kaunia na suna ni tashria. Tufahamia jamaa? Sasa unaposahau moja ndio sasa utapenda kile cha mwenzio na utasahau kama bidhaa ile na mapungufu. Na ndio umma wa Kiislamu sasa hivi ulipofika. Sasa hivi sisi tunaona kama wazungu wamefika kwa kule na wala hawana dini, kwa hivyo ila sisi tufike kule tuache dini. Au sivyo? Ndio wanapokwenda watu kwamba ili upate maendeleo usikamatane na dini. Dini itakuwa ni kikwazo. Ni kupotezea muda dini. Sawa? Fika watu wamefitinika Waislamu. Na wanaendelea kufitinika kwa sababu makufari wao wanataka hivyo fitinike. Kwa sababu wao huko katika tashria hawakutaka katika sheria. Kwa hivyo wao wanajaribu kupiga vita kwa kila hali. Sawa, wakiweza kupiga vita kwa silaha watakupiga. Wakiweza kupiga vita kwa kukandamiza uache watakupiga. Wakiweza kupiga vita kwa mafikra mabovu watafanya nini? Watakupiga vile vile. Au sio? Muhimu kwa sababu ndio wanatarajia wadda kathirun min ahli kitab la yarudunakum min ba'di imanikum kufara, au sivyo? Wanatamani wakurejesheni nyuma. Kwa hivyo nyinyi mkionekana mnastaajabishwa na wao, wao ndio wanafurahi, wanasema hapa tushapata njia ya kuwakandamiza jamaa zaidi. Kwa hivyo ukandamizaji wanatumia. Na kufaru wanatumia njia tatu, wanatumia vita wakati moja kwa moja kukamateni kwa silaha au ukandamizaji wa aina nyingine zozote kama hivyo tunavyoona. Mpewe nafasi kila kitu, au sio? Ukandamizaji sio si lazima uwe kwa vita tu, au sio jamaa? Huru ndani ya nyumba, upate fikira zozote na nini, kila unachokifanya unakiona wanakuzuilia na hivi, au mafikra mabovu mabovu.
Kwa kupitia tena tunasema ile katika zile unwani zilikuwa zenye kung'ara bold kabisa hizo, lakini ni mafikira mabovu, fikira ujamaa, fikira sijui ya haki za mwanamke, haki za mwanamume, sijui na chungu nzima, majabu ajabu, au sivyo? Oh, kuchafua huko. Sawa. Kwa hivyo paswa ufahamu Muislamu nini nafasi yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tumesema hapa ametuonesha nini? Pia ndio ametuonesha malaika. Malaika ni viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba. Kwa hivyo ikiwa umeamini vilokuwepo vikubwa, kwa nini usiamini vingine ambavyo havipo? Kwamba Allah kwambia yeye ndio ameweza kuumba hichi, basi vingine vimeumba zaidi ya hivyo. Kwa malaika vile vile pahala pa kuzingatia. Vipi wameumbwa? Taka tuzingatie hapo wameumbwa vipi? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba wameumbwa kwa nuru. Hatuwaoni. Katika ni viumbe rohania tunasema vya kiroho, hatuvioni. Wapo wakubwa kimaumbile. Sawa, ni maumbile yake sio kama mwanadamu. Idadi yao ni kubwa. Malaika wana nyadhifa mbalimbali. Kuna wengine wao wanafanya ibada tu. Wakaingia hao katika Baitul Maamur, wanaingia wanafanya ibada, wengine wanatoka sasa wenye kurukuu, wenye yani mbali mbali malaika wengi. Kuna malaika wa jabali, kuna malaika wengine wanatembea huko, kuna malaika wale ambao wako wanachukua wanaandika mambo ya wanadamu mazuri na maovu. Kuna malaika wenye kutoa roho, malakul maut, anaitwa malakul maut. Katika kitu kibaya kabisa sisi tunasema tunamuita nani? Israeli. Sisi tupata wapi? Hakuna jina hilo, hakuna. Ni malakul maut.
Israeli
Watu kama wamebananisha na Bani Israeli pale ni kosa, kwa sababu Bani Israeli, Israeli hasa ni jina la nani? La Yakubu alayhi salam, ndio alikuwa akiitwa nani? Israeli. Sawa? Israeli, sawa? Israeli kwamba ni Nabiullah Yaqub, hilo ndio jina lake. Baada ya Yaqub anaitwa jina hilo nyingine kama lakabu yake tunasema. Na hiyo inatokana na nini? Kwamba alikuwa ni mtu wa safari nyingi tangu baba yake mpaka mwenyewe. Tumeona saa zote yuko kwenye movement za dawa, anakwenda huku na huku.
ndio Yakubu,
Yaqub.
lakini alianza na Israeli kipindi cha.
Sasa hao watu wengine sasa hao wamejinasibisha na Yaqub, sawa? Wamejinasibisha na Yaqub. Wameita jina la Israeli Mayahudi. Wamejinasibisha na Nabiullah Yaqub. Lakini Yaqub
Kwa hiyo si sahihi kabisa kumwita Israeli.
hakuna, sio kama sasa hakuna hicho kitu maana hakuna. Ni malakul maut, malaika nini? Wa maut ndio jina lake. Kuna Israfil, sawa. Sasa wengine nafikiri wametoa kuna Israeli na Israfil wakatengeneza kitu kingine hapo, sawa. Israfil ndio wale watu wanaopuliza zumari siku ya kiyama. Jibril ndio katika wakubwa wa malaika. Mikail anashughulikia mambo ya mvua. Siku nyingine. Sawa? Wengi malaika. Malaika wa peponi, malaika wa motoni vile vile. Fahamu ajabu. Malaika sifa yake la yasuna Allah ma amara, hawana maasi, hawana kufanya maasi. Sawa, hawali wao wala hawani. Sawa. Na tumesema malaika mkubwa wao ni nani? Ndio Jibril.
Gabriel.
Papo pana kazi nzito na ngoja yake Jibril. Kuna watu wanafanya Allah anamletea. Sawa. Ndio vile vile ndio malaika wa wahi. Na ndio malaika wagomvi wa nani? Ndio katika Mayahudi ndio walikuwa ndio mgomvi wao. Au sio? Hampendi. Sababu yeye alikuwa analeta ndio maangamizo anakuja, kwa hiyo anamchukia sasa.
Kama ilivyokuja katika mbalimbali. Kwa hivyo hao ni malaika. Sawa jamaa. Malaika ndio tunakuta waliotajwa majina yao, wengine wakutaja majina yao. Na Allah ndio walosema kwamba nini? Ndio wana mbawa mbili, tatu. Yazidu fi khalqi ma yasha. Allah anazidisha katika maumbile anavyotaka. Kwa hivyo ametuambia hivyo. Na hii ni maana kubwa, yazidu fi khalqi ma yasha jamaa. Katika kila kitu alichokiumba anakizidishia kwa hikma zake. Kwa hivyo pengine sisi tuzame, mtu mwanadamu umeumbwa lakini wewe ukazidishwa kwa unafahamu kitu kingine zaidi. Kipofu anazidishiwa nini? Haoni, lakini anaweza kawa na elimu ya nini? Kutambua, sio anaweza anayo au hatambui pesa. Mslema ni kipofu. Ukimpa karatasi za noti hazijui. Anashika anajua, haoni. Yazidu fi khalqi ma yasha. Hodari mtu askari wa vita vizuri, anajua yeye vipi apigane. Yazidu fi khalqi ma yasha. Sawa, mtaalamu wa mambo mengine, yazidu fi khalqi ma yasha. Anakuja na vitu chungu nzima. Kwa hivyo zama swala anapofahamisha Allah Subhanahu wa ta'ala, yazidu fi khalqi ma yasha. Allah anazidisha katika maumbile vile anavyotaka. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio aya yetu hiyo kwa leo. Tumeanza aya ya kwanza hiyo, na tumeona vipi malaika, maumbile hayo, alafu na malaika na aina za malaika mbalimbali, ukubwa wao, wingi wao. Malaika vivyo wanabadilika maumbile, sawa. Na tumeona katika hadithi ya Mtume sasa mbalimbali anakuja malaika Jibril, anakuja katika sura nini? Sura binadamu, anakuja na amekuja yule kufundisha dini, alikuwa bayadho nguo zake, alafu nywele ziko vizuri zinang'ara weusi, haonekani na athari yoyote ya safari. Akauliza mtu, akakaa na Mtume sasa akauliza, alafu akashangaa, mbona anauliza afu yeye anajibu? Akasema wewe malaika mmoja kufundisha nini dini. Kwa hivyo mabadilika katika maumbile, zaidi imekuja katika umbile la binadamu. Sawa, malaika zaidi imekuja katika umbile la binadamu, hatukuambiwa katika jini lingine. Vile vile tunamalizia kwamba malaika wanahudhuria katika vikao vya elimu kama hivyo. Sawa, katika hadithi ya Mtume sasa tuambie hivyo kwamba anasema Mtume sallam hajikusanyiki watu katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanasoma Qur'ani na wanafundishana, isipokuwa anateremka malaika wanafunisha wanafunika wanawagubika kwa utulivu. Sawa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapa rahma zake Subhanahu wa Ta'ala, na anawataja watu wale katika viumbe viko karibu yake kwamba watu mashallah, pana watu Mombasa hapo Mazurui wana nini, wananitaja wana. Kama sasa hivi tunatajwa wapi? Tunatajwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbinguni. Allah jalie utajo wetu utajo wa khair. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.